Na masharti kuzingatiwa.
Tupo na Anko Zumo pamoja na tutamwita Mama Zai ama Habiba.
Safi. Habiba.
Ni mara chache sana utasikia watu wakiitana majina yao ambao wamekaa kwenye ndoa kwa muda kidogo. Karibu sana Anko Zumo, chukua microphone tuzungumze.
Asante sana, asante sana.
Tunafurahi kufurahi nanyi leo, tunanogesha mahaba na watu ambao kiukweli mmeonyesha mapenzi yenu dhahiri, kuanzia familia kwa maana ya mtoto mpaka nyinyi wenyewe kwenye mitandao mmeruhusu hilo,
Kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa.
lakini imekuwa mwishoni mwishoni, si mwanzoni. Ama tulikuwa tufahamu tu haya mambo, maana tumeshtukia tu pap ao, si umenielewa?
Bado sijakuelewa.
Yani kwenye mitandao tunawaona mnavyotuonyesha mahaba yenu, lakini ndo nasema imekuwa kama mwishoni, mwanzoni mwanzoni hatukupata kuwaona.
Ndio. Ni kweli mwanzoni hatukuonekana kwa sababu nafikiri tulikuwa hatuonekani na wengi.
Yeah.
Lakini mahaba yalikuwa vile vile.
Msiniambie, nasikia umeshikwa mzee ufurukuti.
Kabisa kabisa. Aisee, safari sina rafiki yangu. Unajua siku tuliolewa umeona dalili umeziona.
Umeona sasa?
Tuendelee mzee mwenzangu, tuendelee.
Dalili za kushikwa umeziona.
Ndio.
Siku tulioana kuna maziwa fulani alininywesha huyu bibi, nitayaposti siku moja mtaona na nitawakumbusha wasikilizaji kwamba maziwa yenyewe ndo haya.
Eh? Mm?
Ndo nikajikuta mpole.
Eh.
Yaani
Ulitulizwa baba.
Sijajua kwenye maziwa.
Yaani kuanzia ulipokunywa maziwa ndio ukahisi kama
ilitokea tu.
Toka nilivyokunywa maziwa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeoa mke wa kwanza, tukazaa watoto wawili tukaachana.
hali ya upole imeanza. Okay. Ndio.
Wa pili tukaachana.
Mhm.
Sasa huyu wa tatu nashangaa ananikera kuliko wale, lakini simwachi. Nafikiri yale maziwa, kwa sababu katika ndoa zote sijawahi kupewa maziwa namna ile.
Yaani ilikuwa
Huu ni mwaka ngapi?
Hebu muulizeni vizuri, naweza kaimarisha ndoa za watu.
Huu ni mwaka ngapi?
Huu ni mwaka wa 8 katika ndoa mwaka wa 8.
Eh, maziwa
Hongereni
Wa
miaka mingi sana.
sana.
haswa.
kwanza, mke wa kwanza ilikuwa miaka 5, mke wa pili mwaka 1.
Eh? Ndio? Eh.
Huyu miaka 8. Si balaa hiyo?
Kwa katika miaka kama 13 ya uwepo wako kwenye ndoa, miaka 8 ameitumia mama, basi imekuwa nzuri sana.
Miaka 8 ya Baba Zumo.
Hongereni sana, hongereni sana.
Dada ni maziwa gani ulimpa?
Ni haya haya tunayojua ya kutoka kwenye ng'ombe au ni kweli?
Amna, ni maziwa tu ya kawaida yani. Ya.
Sema yalipata dua kidogo, ilipigwa
Ala hayakuwa.
Alipata dua na baraka kutoka kwa wazee.
dua kidogo. Ndio, yakatulizwa.
Eh.
Ulimtilia limbwata eh?
Mimi ni bi harusi, nitafanyaje limbwata muda huo?